Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu sana ndani ya Kijiwe Zengwe, sehemu ambapo mimi na wewe au mimi na mashabiki huwa tunakutana na yale kuzungumza yale ya kimichezo. Lengo kubwa kabisa kuweza kuunyanyua mpira wetu kutoka hapo ulipo na kupeleka juu kabisa. Merry Christmas and a Happy New Year, kwa sababu huu ni mwezi wa 12, huwa tunatakiana heri na fanaka katika mwezi huu wa 12. Ni meseji gani ambayo umeipata au ni zawadi gani ambayo umeipata kutoka kwa rafiki yako wa karibu kabisa au hata ndugu yako? Mimi kama El Capitano nimekuandalia zawadi nzuri kabisa wewe mtazamaji wa Adventure247 TV, hususan mtazamaji wa Kijiwe Zengwe. Nimechukua vipindi vyote ambavyo nimefanya ndani ya msimu huu wa pili na nimekuwekea sehemu moja. Ni sehemu gani hiyo? Ni pale pale katika chimbo letu Adventure247 TV kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini vile vile unaweza kupita katika ukurasa wetu wa YouTube. Tunatambulika kama Adventure247 Media. Usha subscribe tayari? Ushafanya hivyo tayari? Basi cha kukusia au cha kukumbusha kabisa, nenda pale ka subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kushuhudia kitu gani ambacho nimekuandalia katika zawadi hii ya msimu huu wa Christmas wa mwezi wa 12. Langu jina ni Ibrahim Mkemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter na kama Mkemia_TZA. Ni follow na mimi nitakufollow back, lakini usahau kupita katika ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tuwatambulika kama Adventure247 TV. Bwana, zawadi ambayo nimekuandalia ni nzuri sana kuliko ambayo zawadi ambayo utapewa na mtu mwingine. Crew yangu ya Adventure247 TV imekuandalia kitu kizuri naye. Lakini bila kusahau nyuma kamera ni mwanangu Side Manyota. Side Mnyama anahakikisha kwamba mimi nakaa vizuri, naonekana vizuri kabisa katika kioo. Tuanze tukaone ni kitu gani ambacho nimekuandalia ndani ya msimu wa pili wa Kijiwe Zengwe. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Katika msimu huu wa pili wa Kijiwe Zengwe tulipata bahati ya kutembelea katika baadhi ya vijiwe na hivi ni miongoni mwa vile ambavyo tulivyopita. Na El Capitano niko maeneo ya Sinza Kumekucha, niko kwenye kijiwe cha bodaboda pamoja na bajaji. Leo niko maeneo ya Komana-Mboka. Leo niko kijiweni, niko maeneo ya Tanki Bovu hapa Mbezi. Hapa niko maeneo ya kona ya kwenda ITV. Leo niko maeneo ya Temeke Veterinary. Tuko maeneo ya Chang'ombe maduka mawili. Leo niko maeneo ya Karume hapa jijini Dar es Salaam. Leo niko maeneo ya Keko, maarufu kabisa kama Keko Furniture. Na leo nimebahatika kupita maeneo ya Manzese Argentina, sehemu ambapo panaitwa French Corner, ndipo ambapo pamezaliwa French Rangers. Niko maeneo ya Mwananyamala. Bwana, hapa panaitwa Mwananyamala wapi?
Mwananyamala A hapa.
Mwananyamala A ndo kijiwe ambacho nimefika hapa. Leo niko maeneo ya Panda ya Kigogo hapa. Leo niko maeneo ya Tegeta Nyuki, nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Leo niko katika kijiwe cha kwa Jof maarufu kabisa hapa maeneo ya Tabata Dampo. Historia za sehemu husika pia zilitolewa kutoka kwa wakongwe wa maeneo hayo. Kwa kitaalamu hawa tunawaita Wandewa. Walitupa maana halisi ya majina yao. Unapajua kwa Mwanamboka wewe? Unapajua Mwembe Yanga wewe? Basi tulia hapo hapo ili upate maana yake. Labda unaweza kunipa historia ndogo kabisa ya kuanzishwa kwa French Rangers na hili jina la French Corner hapa maeneo haya.
French Ranger, jina la French Corner limetokana na baa inaitwa French Corner Hotel.
Yeah.
Ya Wachaga fulani kina Masawe wale. Na French Ranger imetokana na baada ya baa kuanzishwa. Lakini before katika miaka huko ya 70, French Ranger ilikuwa inaitwa Guyana.
Guyana.
Ilikuwa inaitwa Guyana, maskani yake ng'ambo ya barabara pale. Kutoka ni Guyana ikaja ikaitwa Kagera Shooting, ikaja ikaitwa French Ranger.
French Rangers.
Ndio mpaka sasa hivi sisi wakati huo si wadogo yani. Mpaka sasa hivi na sisi tumekuwa timu bado French Ranger.
Labda utuambie neno Mwembe Yanga limekuja vipi? Yani lilikujaje neno Mwembe Yanga? Labda utupe historia hiyo kwanza.
Sawa. Neno Mwembe Yanga limekuja kutokana na pale stendi kwenyewe. Sawa. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, klabu kubwa, klabu ya wananchi, klabu ya mabingwa kihistoria, walikuwa wakikaa pale kujadili swala ya Yanga.
Eneo yote lilikuwa wazi mpaka chini pale. Yakaanza kujengwa nyumba mbili ambayo ni maduka ambayo ni hoteli na kuna duka la dawa hapa katikati hapo. Ndio maduka hayo yalikuwa mawili peke yake. Ilikaa muda mrefu kidogo hivi, baadaye ndio watu wakaendelea na ujenzi.
Kwa hiyo kutokana na hiyo taratibu yao kukaa pale na kujadili swala ya Yanga, likazaliwa neno hapa ni sehemu ya Mwembe Yanga.
Kwa hiyo baada ya pale sasa watu wakasema kwamba hapa ni maduka mawili. Au Maduka mawili.
Wameshazoea kuita hivyo sasa. Maduka mawili yale.
Pale pale nenda kwenye maduka mawili pale. Na hiyo ndio historia kubwa ya Chang'ombe, maduka mawili.
Hadi leo
Historia ya Mwembe Yanga ni kwa sababu ya klabu ya Yanga.
Klabu ya Yanga. Yaani klabu ya Yanga ndio imetubariki Mpaka tukapata jina hapa kuitwa Mwembe Yanga.
Bwana, naomba unikaribishe kwanza.
Ndugu mtangazaji, hichi ni kijiwe cha Msofe na karibu sana katika matangazo yako. Najua TV yako Adventure ni muda wote huwa unafanya kazi hewani.
Karibu sana, karibu sana Kagera. Kama unavyoona Kagera watu wamekupokea kwa wingi.
Ndio, naona kijiwe kimeshona.
Naamini kabisa watu wana hamu ya kuongea. Naamini yani watafanya mambo mazuri ili wananchi wayasikia. Na leo nawashauri jamani, yale makelele yenu mengi.
Bwana, Tuyasikie hapa.
Nikiwakosoa watu wa Simba, wao we Yanga. Nikiwakosoa watu wa Yanga, we Simba. Sasa leo mmekutana Simba na Yanga, ndio watu muongee kuhusu timu zenu.
Mada nyingi za mpira zilizungumzwa, lakini mada za Simba na Yanga zilishika sana kasi kwa mashabiki wake kuziongelea timu zao. Yanga yako unaionaje ya msimu huu?
Kuhusu Yanga, Yanga bakola. Yaani bakola, anapozungumzia bakola maana yake nini? Fire. Yaani iko moto, yani kiroho mbaya, kazi wanayo. Kazi wanayo.
Kazi kina nani sasa?
Wanajijua. Hata hapa wapo.
Jamaa msikia anavyosema, hebu mwekee kidogo msikie.
Yanga haina bakola yoyote. Maana kama ingekuwa na bakola wasingetolewa na wale watu wa wapi? Wale wa Nigeria. Wasingetolewa wakapigwa ndani nje. Kwa haina bakola yoyote. Sisi tushawazoea Yanga. Wanavyoanza ligi wanatangulia, sisi tunawatanguliza na baskeli ya miti. Sisi mabingwa ambao tumechukua mara 4 mfululizo, tukija tunapita kama upepo.
Yaani kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nakipigania kwanza ni ubingwa.
Alafu cha pili ndio kumfunga Simba.
Cha pili ndio alafu kumfunga Simba kwangu mimi kitakuwa ni kitu cha kawaida. Yaani kwangu mimi kitakuwa ni cha kawaida.
Kumfunga Simba kawaida shekhe?
Kawaida sana kwangu mimi kwa safari hii.
Mnyama Simba huyo robo finali.
Nakwambiaje? Shehe wangu na mwezi huu wa Ramadhani. Tuombe Mungu tuatupe uzima. Sawa. Tutapoelekea sawa. Ni tarehe ngapi? Tarehe 8?
Tarehe 8.
Tarehe 8. Mimi nisipomfunga Simba, yaani mimi roho yangu naiweka rehani.
Umesema wewe usipomfunga Simba?
Roho yangu mimi naiweka rehani kabisa, roho yangu naiweka rehani.
Yaani sikia lakini.
Nimesikia.
Umesikia lakini?
Nimesikia vizuri
sana. Ndugu zangu mmesikia lakini?
Tumesikia kabisa.
Na kuhakikishia hili kwanza. Maana kusema roho yangu mimi naiweka rehani. Sawa, unajua siku zote naweza nikasema baba nitatoa ahadi, nitamtoa mimi mke wangu. Kesho nitaoa, nitatoa mke wangu. Kesho mimi mke wangu nitaoa mwingine. Sawa, lakini roho hairudi. Roho hairudi. Ndio maana nimeweka roho. Mimi mnyama lazima nimuue.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mdau. This is Simba. Simba ni klabu kubwa. Yanga hatukatai, Yanga ni mama yetu katuzaa. Kuelekea tarehe 25 Jumamosi kwa Mkapa. Mtoto anaamua kumdhalilisha mama. Mama ninampiga si chini ya goli 4. Zinajirudia zile goli 4. Mama namshona goli 4.
Hebu ongea pale watu wakusikie.
Siku ya Jumamosi kwa Mkapa 100% nampiga mama goli 4.
Yani kwanza ndugu yangu nataka niwafahamishe hawa makolo wajue kabisa hii ni Yanga Afrika na hakuna sofahamu, hakuna sofahamu. Mimi nasema hii hata kabla ya Beijing, na si kwamba ni kashfa, lakini nataka nieleze ukweli. Hata Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanamke bwana. Kwanza Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume, si ndivyo? Kisha mwanamke akatoka katika mbavu mbili za mwanaume. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Yanga, kamtoa mwanamke Simba katika mbavu zake mbili. Sasa ndio tumeanzisha wenyewe wale, mshafahamu haya mambo watakiwa tukiwafahamu. Tarehe 11 mapema mjomba, Simba anakufa mbili. Utakuja kunitafuta hapa. Mimi naitwa Bwana Haji, nishakwambia naitwa tena Bwana Haji, nakwambia Simba anakufa mbili kweupe. Hiyo mbuzi anakula nyasi. Hawa makolo si hawezi kutusumbua hata kidogo, kwa sababu mimi na jeuri kweli kweli safari hii. Umeshafahamu? Wewe umeshaona nyanda lile. Afu na mzee wa kazi chafu. Unamjua mzee wa kazi chafu? Na yani Kibangala pana tia, yani Kibangala natia Aucho, natia Feitoto, Faisal Feitoto, au sio? Wewe mwenyewe unajua mtu anapiga sex football yule pale. Au sio? Wenyewe wanaita Spanish football. Yani Yanga sasa hivi wananyumbulika, Yanga laini.
Tarehe 25 mzee, hilo ulouliza jibu sio swali. Tarehe 25 ndani ya dakika 90 hatufiki hata matuta. Simba 3 Yanga bila. Anaibisha kama ana kitu chochote tuweke hapa.
Nimeshapiga magoti. Mungu anasema kwanza namfunga Simba. Kama hataki nina mawili mawili tu. Yaani mimi nimepiga magoti. Simba akitaka asitaki akubali tu. Akubali mimi nimfunge achukue ubingwa. Au aache ubingwa mimi nimwachie anifunge. Ni haya.
Kuna mawili.
Nimeshawaambia wakubali tu wenyewe. Nimfunge nimwachie ubingwa.
Wewe ukifunga Simba basi ndio ubingwa.
Lakini mimi nikimfunga alafu akichukua ubingwa utakuwa hauna amani kwake. Hana amani kwa sababu ishamfunga.
Wana Simba wote tukutane tarehe 28 tukaangalie pira la Kispanyola, mipasi ya Zonto, tia hapa niwekee mtu anakula tobo na dalizi mara moja, akirudi Hataki kuendelea na mchezo. Kwa hiyo wana Simba njooni kwa wingi. Tujipe imani, timu yetu nzuri, kuteleza tuliteleza, tushasimama na tunasonga mbele.
Utani wa hapa na pale ulipendezesha sana kijiwe kwa pambo zisizo kawaida, kila mmoja akijitamba kwa tambo zake ili mradi tu kupendezesha timu yake.
Simba imechoka. Imechoka. Watakaa na wao kujenga timu. Wameshaanza na kina Sako, watamtafuta nani, watamtafuta nani, lakini timu imechoka. Waache sasa, ni nafasi ya watu wengine nao wafanye kazi.
Nafasi ya Yanga sasa
miaka 4 5 huko. Timu imechoka ile.
Kwa hiyo Msimu huu Yanga fresh kabisa.
wasitafute mchawi. Kabisa, kwa sababu sasa hivi we angalia, kulikuwa na mpira wenyewe walikuwa wanasema zamani biliani.
Isogeze hiyo, isogeze.
Sasa hivi ukiwa unaangalia mechi ya Simba kama umerusha kishada juu, wewe unaangalia hivi tu mipira. Wanabutua tu. Wanabutua. Wameshachoka.
Kwamba sasa hivi mechi za Simba kama unafanyaje?
Yani mipira yao kama umerusha kishada juu, huwezi kuangalia mpira chini, unaangalia juu. Mpira wa Simba. Sasa hivi wewe unaangalia kama umerusha kishada, huyu kalitupisha juu kule, mwingine kapiga huku, mwingine kapiga huku. Lakini ukitaka ball kabisa standard, nenda kaangalia wananchi. Utakuta kabisa ile kampa kampa tena imerudi ile.
Zile 4G ziko pale pale kama kusema bwana Omari kwamba Simba imeenea kwenye kila maeneo. Technical bench, 3 coaches, lakini na kocha makipa wawili, daktari wa timu wawili, wa misuli timu mmoja, mechi analysis mmoja, board directors zimetulia, Modoji unaona kama vile ametulia, budget safi, kila kitu. Kwa Yanga anapigwa 4G ziko pale pale. Hazitoki, ziko pale pale. Ndio maana nilipokuambia kwamba mwaka huu sisi tunaomba ikiwezekana mtuandikie barua mechi za Simba muda uongezwe, muda hautoshi.
Hizo na muda gani?
Dakika 60 60 kila kipindi, yani 120.
Watu apige 120. Eh bwana, hizi ndo raza za kijiwe.
Kama nilivyosema, Simba hawezi kuibeba Yanga. Kama Simba angeweza kubeba Yanga, angembeba Kagera. Yanga anakwenda pale kwa uwezo wake, sio kwa kubebwa.
Uwezo gani ambao
Uwezo. Angembeba Kagera ambaye hana uwezo, angembeba Mwadui ambaye hana uwezo. Yanga amekwenda kwa nafasi inayostahili, hakwenda kwa kubebwa. Kama ingekuwa ni kubebwa, basi wangembeba yule ambaye Ihefu ambaye hana uwezo. Yanga amekwenda kwa sifa inayostahili, sio kwa kubebwa.
Mzee, jibu ndio au hapana? Nataka ujibu ndio, umetaka ujibu ndio au hapana? Umebebwa na Simba au hujabebwa?
Sijabebwa na Simba.
Hujabebwa?
Sijabebwa.
Unakataa kabisa.
Nakataa kabisa.
Mbona timu gani?
Na mimi Yanga.
Yanga Afrika.
Ndio.
Jibu ndio au hapana? Umebebwa na Simba hujabebwa?
Sijabebwa na Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ameenda pale kwa kutokana na uwezo wake aliouonyesha.
Ameenda kwa uwezo wake.
Yani ingekuwa
lakini nafasi nne zile amezitengeneza mnyama Simba.
Nafasi nne.
Zile za kwenda kule kushiriki tena kimataifa.
Basi kama mnyama ametengeneza nafasi nne, basi timu ziko nyingi za ligi kuu, angeenda Ihefu, Mbeya City, Kagera Sugar, angeenda kucheza. Lakini kwa nini Yanga?
Bwana, watu wamekataa kabisa. He? Mara kapteni si ndio akaambiwa yeye ni shabiki wa Yanga. Mara upande wa Simba akasema hapana, huyu ni shabiki wa Simba.
Hawa wabishi wasiotaka kukubali, maana kila wanavyoelezewa hawataki kufanyaje, na ukweli unauona. Hata wewe mwenyewe mimi naamini wewe ni Simba. Umeshika mic lakini wewe ni Simba.
Bwana kweli ndugu yangu.
Sio kweli, sio kweli. Wewe kabisa wewe nani, wewe ni Yanga bwana mtoto. Wewe kumta
Unasikia kaka, nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuenda kwenye kijiwe cha watu wabishi duniani wa Yanga.
Ndio kijiwe cha watu wabishi.
Wabishi vibaya mno.
Haona, bwana, subiri, subiri, subiri. Subiri ndugu yangu. Nimeambiwa mimi shabiki wa Simba. Unavyoniona kweli mimi shabiki wa Simba ndugu yangu?
Wewe unaonekana wewe bwana wewe. Wewe mnyama wewe.
Bwana ndugu yangu, bwana wewe unanitazama unaona kweli mimi shabiki wa Simba kweli ndugu yangu? Mimi shabiki wa Simba kweli?
Hamna kabisa, ikoje?
Ilikuwa ni balaa kabisa. Watu woyo.
Iko hivi, yani utake tutakuingiza tena, usitake tutakuingiza tena. Cha kufanya pambana na hali yako, usije ukatutia aibu tena ukageuzwa chapati. Unapigwa huku na mafuta, unageuzwa, unapigwa upande wa pili tena unapigwa kavu. Unarudi hapo unaanza kusema oh, mimi mkali zaidi ya wewe.
Waliokuwa hawataki kuongea kwenye maiki wala kuonekana kwenye kamera nao pia walikuwepo, ila kwa sababu Captain Fantastic ni mtu wa watu, basi walizungumza pasi na shaka yoyote.
Kipindi kile miaka 6 yenyewe kwa wanapagawa mpaka wanang'atana meno hapa.
Lakini sasa hivi mambo bulbul.
Buibui kwa muda tu. Tumejipanga sasa mwaka huu. Twendeni tarehe 22 hapo.
Tarehe 22.
Tarehe 22 tuangalie.
Eh bwana, yuko mdau mwingine. Mambo vipi?
Hapo hapo.
Kwema kabisa.
Nenda kaongea na yule mzee pale.
Subiri kwanza.
Ah, wewe nenda kaongea na yule pale. Hapana, hapana, hapana.
Shabiki wa timu gani Wewe shabiki wa timu gani?
Nenda kaongea na yule pale. Mimi sina timu.
Wewe una timu?
Sina timu ndio.
Bwana ana timu.
Huyo timu anayo muoga tu.
Gani?
Huyu Yanga.
Bwana mzee wangu Yanga kumbe hapo.
Mimi sina timu ndugu yangu. Wewe nenda kaongea na yule mzee pale, yule mwana Yanga pale.
Kwa nini mmeshindwa? Kwa nini mmeshindwa?
Mimi sina timu, sina timu.
Hebu niambie nikaongea na nani?
Sina timu, nenda kaongea na yule mzee pale.
Yule mzee pale. Yule mzee timu gani?
Yule Yanga, Yanga.
Na wewe pia Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo nikitoka kwenu nitakuja Wewe una timu?
Mimi sina timu, mimi sina timu wewe. Utaka kule njoo.
Mimi nitakujua. Sasa kituko kilitokea pale shabiki wa Simba alipohama simu yake na kuhamia upande wa pili mbele ya mashabiki wa wananchi. Unajua ni kitu gani kilichotokea? Watu walinyanyuka kwa furaha na kumpokea mgeni wao kutoka mnyama mnyamani.
Mimi ni mgeni, niko upande wa pili kule. Kwa hiyo bwana, kuanzia leo natangaza rasmi kwamba kuanzia leo nimehamia huku.
Njoo huku, njoo, njoo hapa. Hebu njoo hapa.
Karibu kwa wananchi.
Bwana, ujamaa una kama hamjampango bwana. Wewe ni mnyama kabisa.
Mimi kitambo sana mimi nataka kuhamia huku.
Ila leo ndio umepata fursa
Leo ndio fursa rasmi.
AKA ni nyingi sana mjini. Najua wewe hapo sasa hivi una AKA yako, lakini kubwa kuliko unamjua Kidume Bwege wewe, unamjua mtaalamu wa kuonga wewe, kijiweni huko wanapatikana. Hebu msikilize huyu hapa Kidume Bwege.
Ya, kama kawaida majina yangu naitwa Omari Juma Odero aka Kidume Bwege, mzee wa Keko Furniture hapa Simba Dam Dam.
Hujamaliza majina yako yale.
Kwa jina naitwa Omari Juma Odero aka Kidume Bwege, mzee wa Keko Furniture hapa. Kwa leo mtaalamu wa kutafuta, mjinga wa kutumia. Ndio mimi hapa Pokeko.
Kwa majina anaitwa Steve aka Sura biashara mdomo ofisi. Mtaji naonga faida natongozea. Uza nyumba weka heshima ba. Ukipenda nite rais wa kupenda, mwingine photocopy. Ukipendwa na mimi umeula.
Ubishi wa pande mbili nao ulikuwepo. Watu bado nusu washikane mashati, bado nusu wapigane ngumi, ila kwa sababu Captain Fantastic alikuwepo, basi kadi zilihusika na watu walitulia tuli na kijiwe kiliendelea murua kabisa.
Yanga ni zaidi ya Simba. Yanga ni zaidi ya Simba.
Kuwe na nidhamu ya uzungumzaji.
Ndo kamera haya ni
Kibao. Yaani ukipewa red
Lakini Simba anachezewa rafu. Simba anachezewa rafu. Ipe kadi nyekundu. Dodoma ni nyekundu. Hawa nani nyekundu? Nani nyekundu? Wote ni Simba.
Yanga. Ongea basi Yanga juzi na
Ya moja. Ni moja.
Kadi sio kadi.
Ile ni kadi. Lakini moja. Sio sawa na Simba. Simba wanazo ngapi kwa timu hizo?
Sasa kama wanadharau wasio kadi.
Wewe mzee sikiliza. Tuelewane. Mpira biliani na mpira unakuwa kila kitu.
Sasa hivi Yanga nayo bro.
Haitaki kitu. Wewe uweweseke sasa mechi tano.
Wewe, mimi lazima nagamba wewe. Wewe timu na ucho.
Usiweweseke mechi tano. Sisi tupo.
Una Bangala.
Sisi tuna kila kitu pale. Sawa. Tuna Kagere pale.
Nini?
Hey.
Nani?
Kagere yule.
Yule veterani.
Nani? Wewe una timu bora wewe pale?
Yule maji ya jioni.
Kuna mchezaji wote kwa timu bora wa Yanga?
Nani?
Yuko nani?
Kaa huko.
Ngoja kwanza. Kuna mchezaji yeyote timu bora ya Yanga?
Mzee kuna Bangala.
Ngoja kwanza. Mfungaji bora ametoka nani?
Kuna Heritier.
Hata mmoja kuna mfungaji bora Sawa.
Kuna mtu yuko nje pale.
Watu huyu Boko ndio mfungaji bora wa kwa kweli.
Amefunga ana goli ngapi?
Tanzania 16 alikuwa.
Msimu huu ana goli ngapi?
Msimu ule.
Msimu huu ana goli ngapi?
Mbili.
Kuna usemo wanasema kwamba usimsifie mwenye mbio, msifie anayekimbia. Yaani inawezekana ukamwona yule mtu anajua, kumbe kuna fundi huko nje.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uwepo wa Mukoko umemfanya Bangala kufanya vizuri zaidi.
Ewa. Yaani maana kwamba yule Mukoko sisi tulikuwa tunamuona mtu, kumbe kuna watu zaidi yake.
Okay.
Yaani sasa hivi Mukoko yule pale aidha ataomba kuondoka au labda ndo asubiri mtu aumie.
Sasa wewe utatamani Mukoko aondoke Yanga?
Akiondoka sawa, si watakuja mafundi wengine.
Wewe leo unaongea hivyo Maneno unaongea
maneno. unasemaje?
Kwa sasa hivi unayo fundi zaidi.
Sasa hapa mimi naongea Bangala, kama naongea kitu gani? Bangala. Mtu hatari.
Na hii Ndio zawadi ambayo nimekuandalia wewe hapo mtazamaji wa Kijiwe Zengwe na Adventure247 TV. Usahau kusubscribe, comment pamoja na kushare, sababu ndio njia rahisi ya mimi na wewe kuweza kukutana kupiga mastori kuhusiana na burudani pamoja na michezo. Merry Christmas and a Happy New Year. Msimu ujao utakuwa ni moto, moto wa kuotea mbali. Usikose.